Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Wa ba'd. Wapendwa watazamaji wa Africa TV, karibuni tena katika kipindi chetu cha ndani ya Ramadhani kikijulikana kama Fatawa za Ramadhani. Ni kipindi ambacho kinakujia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kuweza kusaidiana katika yale ambayo hasa yanahusiana pengine na Ramadhani na hata nje ya Ramadhani. Kwa hiyo masala mbalimbali ambayo kama kawaida yetu, kama vilivyokuwa katika vipindi vingine vilivyokuwa vikipita katika masiku mengine, pia na katika Ramadhani tunaendelea hivyo hivyo, lakini hasa tumeitenga kwa sababu ya kuweza kusaidiana katika masala matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo karibuni tuweze kushirikiana pamoja takriban muda wa saa nzima kuanzia sasa hivi saa 4, karibu tumechelewa kidogo, lakini mpaka pale karibia saa 5 kamili tutakuwa pamoja kwa ajili ya kuweza kusaidiana katika mawili matatu. Namba ya simu ipo katika runinga yako, unaweza kutumia kwa ajili ya kutupigia. Tunaomba wakati unapiga simu yako basi hakikisha unapunguza sauti ya runinga yako mpaka mwisho kabisa, tusikilizane kupitia simu, alafu inshallah tuweze kusikilizana vizuri ili tuelewane kwa usawa. Kwa hiyo karibuni tuweze kushirikiana biidhnillahi tabaraka wa taala, na Allah tuwafikishe mpaka pale mwisho tutakapokuwa tumefikia katika kipindi chetu kwa siku ya leo. Naam, ni usiku wa Ramadhani, tumo katika masiku matukufu haya ambayo ndani yake na kheri nyingi. Halo? Halo? Halo mtazamaji?
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Ibrahim Ayubu kutoka Mwanakwerekwe Zanzibar.
Ayubu?
Ibrahim Ayubu.
Ah, Ibrahim, mashallah. Naam. Swali lako Sheikh Ibrahim.
Halo.
Na, swali lako Sheikh Ibrahim.
Mimi nilikuwa nauliza
Ndio.
kwa siku na ndoto nafika mara 5 kwa siku wakati mmoja.
Ehe, alafu inakuwaje?
Kwa siku naota ndoto mara kwa siku naota ndoto mara 5.
Ndoto tofauti tofauti au ndoto moja?
Ndoto hiyo moja. Lakini nikiota ndoto ya kawaida inakuwa hapo inakubali, inakuja. Haifiki wiki. Lakini ndoto ya ilikuwa ni manufaa basi nakaa mwezi au miaka
Ndio inakuja matokeo yake.
Hata hii sasa hivi miaka 10 sasa hivi bado sijapata hata matokeo, hata maana yake sijapata.
Basi khair inshallah. Fanya subira, baada ya muda mchache nitakuwa ni mwenye kukujibu inshallah.
Haya.
Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV, ni maswali hayo kutoka ndani ya Fatawa za Ramadhani. Tunataka kuweza kusaidiana katika yale ambayo yanahusiana na masala yote yanayohusiana na dini yetu kwa kadri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa ametuwezesha. Halo? Halo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Soma Saidi, niko Dodoma, Tanzania.
Shomari?
Naam sheikh.
Naam, uko Dodoma eh?
Niko Dodoma.
Naam, swali lako Sheikh Shomar.
Swali langu leo sheikh ni kwamba kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani kama kimebaki labda chakula kwa asubuhi, je, kumpatia mtu ambaye sio Muislamu akala mchana wa Ramadhani ambaye hawajibiki kufungwa inakuwaje katika sheria yetu?
Ndio. Yaani ambaye si Muislamu.
Si Muislamu, lakini kwamba labda kuna chakula kimebakia usiku na mchana, na katika sisi hamna mlaji, kwa maana kwamba mtu ambaye ni muhitaji lakini sio Muislamu.
Basi inshallah fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Sawa. Nilikuwa na swali nyingine.
Naam.
Katika swala ya tarawih, mara nyingi tukimaliza swala ya tarawih kunakuwa na mtu anasema kwamba sasa tuame twende kwenye nafasi, ingawa umesimama hapa inabidi uame kwenda sehemu nyingine. Je, hii ni suna kwamba inabidi uame sehemu moja kwenda sehemu nyingine wakati unataka kile au utaratibu katika hili?
Kubadilishana nafasi sio?
Nafasi kwa maana ukiswali mtu anabana ama hapo anakuhamisha unaenda sehemu nyingine, ili kila mtu achukue nafasi hiyo ile ambayo aliswali akiwa na swali tarawih.
Okay, nimekupata vizuri inshallah. Fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Shukuru sana.
Naam. Halo mtazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Balozi, vipi hali?
Alhamdulillah.
Sheikh.
Yahya Hassan Muhammad kwa Mombasa, Kenya.
Naam, nimepata mapema. Habari za Mombasa huko?
Alhamdulillah, tumshukuru Allah.
Naam, swali lako kwa leo Sheikh Yahya.
Swali langu la kwanza shekhe, na mawili.
Naam. Ndio.
Swali langu la kwanza shekhe, na kuomba utupe faida kuswalia janaiz, salatu janaiz. Faida gani huwa tunapata tukimswalia maiti? Kwa sababu gani nauliza hivi?
Naam. Ndio.
Kwa sababu kuna baadhi yetu maiti inaswaliwa ndani ya msikiti, kuna watu wengine wako nje wamesimama, ama wangoja ile jeneza itoke ndio waandamane nao waende makaburini.
Ndio. Ni kweli. Wanakimbilia, wanalikimbilia. Naam.
Wengine wako msikitini, swala ya jeneza inaswaliwa pale, utaona wameketi chini. Sasa ndio nakuomba Sheikh utupe faida za kuswalia salatu janaiz.
Ni kweli.
Hilo swali langu la kwanza.
Biidhnillah. Inshallah. Naam.
Swali langu la pili Sheikh, nasaha na kuomba uitoe wakati watu tukiwa katika mazishi vile makaburini, au tuandaa matusi kwenda kumzika mwenzetu, utaona watu wanazungumza mambo ya mpira, mambo ya siasa, mazungumzo ya vitekesho na nini, ilhali pale tuko katika makaburi ama tuko katika kuandamana na ile jeneza kwenda kumzika mwenzetu.
Ndio. Inshallah.
Watu wazungumza hata habari hawana. Sheikh, na kuomba utoe nasaha kuhusu kadhia kama hii.
Subhanallah. Biidhnillah inshallah. Sheikh Yahya, fanya subra.
Shukran wa jazakallahu khair.
Wa iyyakum, barakallahu fika Sheikh Yahya, balozi wetu wa TV, Africa TV kule Mombasa. Naam, tunaendelea na maswali yetu na tunaendelea kupata. Alo mtazamaji.
Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Mimi ni Umu Mariam, niko Tanga Chumbageni.
Umu Mariam, Tanga. Naam, ukhti Umu Mariam, swali lako.
Na mimi nilikuwa nina maswali mawili. Swali la kwanza, kuna chuo kimoja kiko hapa cha Kiislamu, sitaki kitaja jina, lakini baadhi ya wanafunzi wa pale chuoni wanapotoka wakija labda kama maeneo yetu ya nyumbani hivi, wakitaka kutupa darasa watuambia kama eti mtu asiposwali, mfano swala ni alfajiri, ukiwa umepitia hilo swala hujaiswali, asema kabla hujaiswali swala ya saa 7 adhuhuri watakiwa ushahadie.
Ndio. Ndio. Wanapotoka. Okay.
Ina maana wewe kukosa ile swala alfajiri umeshakuwa umetoka katika Uislamu. Ni kweli ama ni maneno yao tu? Maana kitu sasa hivi kila mtu ana kitabu chake, si wasomaji atuelewi, achanganya baadhi ya watu. Swali langu la pili ni kuwa mfano mtu yaani kama ni mtu mzima, ni mama yangu, nywele zake zina mvi. Sasa akataka kupaka ile waita sijui super black, kuna wengine sijui kuna nini, kuna vitu vingi vya kupaka kubadilisha ile rangi. Nini hukumu yake?
Naam.
Yajuzu ama haijuzu?
Basi nimekupata vizuri ukhti.
Maswali yangu ni haya. Jazakallahu khaira.
Barakallahu fiki Umu Mariam kule Tanga, inshallah fanya.
Wa ila alinka.
Amina inshallah, barakallahu fiki. Naam, tu inshallah baada ya muda mchache Sheikh Mariam nitakujibu. Fanya subira. Alo mtazamaji.
Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Maalim bin Idi, napiga simu kutoka Belgium.
Mashaallah, Bin Idi. Swali lako Sheikh Idi.
Naam, shukran. Swali langu mimi shekhe, mazingira ya sisi huku tunapoishi katika kutia udhu, hakuna sehemu kama utaweza kutia mfereji wa nje labda ukatia udhu, lakini utatia udhu ndani ya chooni, mbona kwenye
Naam. Ndio. Naam. Naam. Sawa sawa.
sasa katika kutia udhu utakuwa unasoma zile nukuu zile na udhui. Sasa na chooni natakuwa maneno yale usizungumze. Sasa in hukumu yake ni kitu gani hapa?
Naam, inshallah khairi. Nimekusikia vizuri Sheikh Ibn Idi.
Fanya subira inshallah, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Naam. Sawa, nilikuwa na swali jingine la pili.
Okay, naam,
La pili, kama kipindi hichi cha hii corona imetokea, huu ni mwaka wa pili, misikiti yetu imefungwa huku, hakuna kuswali
Naam. Jamaa.
wala swala jamaa wala kuswali Idi hamna.
Ndio. Ndio.
Mtu unasali nyumbani kwako na tarawehe nyumbani kwako, na ukisali nyumbani kwako unasali ya dhuhuri.
Naam.
Umeona sasa hii hukumu yake ni vipi? Inakubalika kidini au la?
Yaani hiyo kuswalia nyumbani, si ndio, kwa dharura kama hiyo?
Unasali nyumbani tu, muda wote ni nyumbani tu.
Okay. Basi nimekupata vizuri Sheikh bin Idi. Fanya subira inshallah, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Shukran, shukran akhi.
Barakallahu fik. Naam, huyo ndugu yetu Maalim bin Idi. Halo mtazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Jannat Yasini Majura kutoka Bukoba mjini.
Jina nani?
Jannat Yasini Majura.
Oh, Jannat Yasini. Habari za Bukoba huko?
Naam. Nzuri, alhamdulillah.
Naam, una swali gani leo wakati Jannat?
Leo nayo maswali mawili. Swali la kwanza, je, mpira unaoingia hadi tumboni ili kufanya uchunguzi wa matibabu unaharibu swaumu?
Inshallah.
Swali la kwanza hilo.
Okay, katika matibabu sio? Unaingizwa tumboni?
Wanaoingiza tumboni kufanya matibabu kama madaktari.
Okay, nimekupata. Swali la pili.
Swali la pili, je, kifaa kinachoingizwa kupitia njia ya mkojo, yani mrija, kwa mke au mume ili kupima au kuchunguza maradhi kwa mtu aliyefunga, je, inafaa na haiharibu swaumu?
Ndiyo. Kuingiza mpira yani kama matibabu, kufanyiwa tiba, si ndio?
Na kwenye kifaa cha
Sehemu ya mbele na nyuma. Naam.
kuingiza kwenye tupu, kwenye sehemu ya mbele na nyuma, na kwa mume na mke.
Sehemu ya mbele na nyuma. Barakallahu fik. Inshallah, shukran Jannati kwa maswali yako ya mawili. Inshallah fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Shukrani sana, jazakallahu janna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Wapendwa watazamaji wa Africa TV. Halo mtazamaji. Halo.
Halo.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani na uko wapi?
Unaongea na Aisha Abdul Karim kutoka Zanzibar.
Mwanaisha Abdul Karim.
Aisha Abdul kutoka Zanzibar.
Aisha au Mwanaisha?
Aisha.
Okay, Aisha. Naam, ukti Aisha, swali lako. Swali lako ukti Aisha.
Swali. Sisi katika kipindi cha
Na umo katika fatawa za Ramadhani katika Africa TV. Una swali lolote unataka kuuliza? Muda wa musabaka bado.
Haya, asante.
Baada ya kipindi hiki inshallah ndio kitakuja kipindi hicho cha musabaka inshallah.
Haya, asante.
Okay. Naam, alo mtazamaji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Kasim,
Kutoka wapi? Uko wapi Sheikh Kasim?
niko Zanzibar.
Naam, swali lako Sheikh Kasim.
Halo?
Swali lako uliza Sheikh Kasim. Punguza sauti ya runinga unisikilize moja kwa moja kupitia simu yako.
Swali langu nitakuuliza wale wanaokula daku saa 4. Nauliza swali.
Usijisikilize kupitia runinga yako Sheikh Kasim, punguza sauti ya runinga alafu tusikilizane kupitia simu yako tu.
Wale wanaokula daku saa 4.
Ndio. Vipi hukumu yao, si ndio?
Vipi hukumu yao na wale wanaokula saa 10?
Okay. Nimekupata swali lako Sheikh Kasim, fanya subira inshallah, baada ya muda mchache nitakujibu. Naam, tumebakiwa na simu mbili tu. Tupokee ya kwanza. Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Amina.
Naam, kutoka wapi?
Amina, South Africa.
Mashaallah, South.
Amina, South Africa.
Naam, swali lako Ukhti Amina.
Afrika Kusini.
Mashaallah. Naam, swali lako.
Sheikh, nimekuwa nataka niulize ikiwa mtu ukiamka, naam, nimetaka kuulizia ikiwa mtu umelala alafu umesali sala tarawih kisha umelala unakuja labda hukusali zile raka tatu za kumalizia witri.
Naam, za witri.
Umesali 8.
Ndio.
Wenda afu usingizi ukakupitia ukaja kusikia azana ya alfajiri hujaamka kusali zile raka tatu, hukumu yake nini Sheikh?
Basi inshallah nimepata swali lako Ukhti Amina, fanya subira inshallah baada ya muda.
Na swali lingine
Aha.
na swali lingine
Uliza swali la pili.
na la pili, hii ya kufunga watu wa moja wanafunga wengine hawafungi. Mfano kama sisi huku wamoja huko nyumbani wameanza sijui kama leo, afu wengine huku wanaanza kama kesho.
Ndio. Okay, nimekupata vizuri.
Kama wewe unasema mimi ya wewe ukifunga kwa kufuata nyumbani unasema basi nitaendelesha nianze kwa nyumbani, unapata makosa au ni?
Naam, nimekupata vizuri Ukhti Amina, fanya subira inshallah, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah. Naam, tumepata bado tumebakiwa na swali moja tu. Tukipata swali hilo tutakwenda mapumziko, halafu tukirudi tutaangalia majibu ya maswali yenu. Alo, swali la mwisho.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Abdallah, naongea kutoka Isaka, Kahama, Shinyanga.
Mashaallah. Swali lako Sheikh Abdallah.
Bana, mimi nilikuwa na tatizo na jambo moja hivi, uharamu wa masuala haya kukaa makaburini, unaangalia kukaa juu ya kaburi au kukaa katika yale mazingira ya makaburini? Hilo jambo ndio kidogo linakuwa linanitatiza sana.
Makaburini, si ndio?
Makaburini, yani haramu kukaa juu ya kaburi lenyewe au yale mazingira yote ya makaburi katika lile eneo la makaburi.
Okay. Basi vizuri inshallah. Fanya subira inshallah, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Bado kidogo na swali lingine la pili.
Na malizia haraka haraka.
Kuna msikiti mmoja sitaki kuutaja, tuna swali.
Ndio.
Lakini kuunganisha swafu imekuwa mtihani sana. Hii imekuwaje kwenye swala za jamaa? Yaani kuziunganisha, kugusana baina ya mtu na mtu kwa miguu yetu.
Yaani huo msikiti hawaunganishi miguu, si ndio?
Yani waumini wa hapo hawaunganishi sana. Wanaasili kama waibadhi. Kwa hiyo linakuwa ni jambo la kawaida, ni mnatanua, unaweza kwa mtu kakaa hivi, kuna gap baina ya mguu na mguu.
Okay. Basi nimekupata vizuri Sheikh Abdallah, fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu.
Inshallah, jazakallahu khair.
Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi, tukirejea inshallah tutaangalia majibu ya maswali yenu.
Kitabu chenye haki huipati ndani shaka.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Imran, qul illahumma malikal mulk, ufalme ni wake.
Wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun. Allah subhanahu anasema subhanahu wa ta'ala, tukawadhalilishia wanyama, faminha rakubuhum wa minha yakulun.
Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha kitu ndani ya Qur'ani, kama anavyosema ma farratna fil kitabi min shay, yani hatupunguza wala hatukuacha kitu ndani ya Qur'ani.
Tujiepushe kutaka na kunyenyekea kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Faminha rakubuhum wa minha yakulun, baadhi yao wanawapanda na baadhi yao wanawala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khatami rusulillah Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumidin wa ba'd. Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV, karibuni katika kipindi chetu cha pili cha kuangalia majibu ya maswali ambayo tumetangulia kuyakusanya kwa muda mchache uliopita. Naam, ndugu yetu Ibrahim wa Zanzibar ndio alikuwa wa kwanza kutufungulia maswali yetu kwa siku ya leo. Yeye alikuwa na swali moja katika masala ya ndoto, kwamba anasema anaota ndoto moja takriban mara 5 kwa siku, na wakati mwingine inaweza kuchukua kama ndoto nzuri na iona natija yake mapema, lakini ikiwa ni vinginevyo basi anachelewa kuchukua mpaka labda pengine mwezi mzima. Kwa hakika mimi si mtaalamu wa tafsiri za ndoto, hizi zinahitaji elimu ya peke yake. Lakini kwa vyovyote itakavyokuwa, kama itakuwa ni ndoto nzuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tubashirie katika kheri, kwamba jibashirie katika kheri. Na unaweza ukamsimulia mtu hiyo ndoto yako umeota nini ili aweze kukufafanulia, na mtu atakayeulizwa ndoto hiyo nzuri basi ambashirie yule mwenye kuuliza ndoto hiyo mambo ya kheri. Kwa mfano, mtu anaweza kuota pengine anaruka hewani au anapaa angani, mbashirie kwamba wewe hakika mambo yako yatakuwa ni mepesi na utakuwa ni mwenye kufanikiwa. Ni bishara nzuri maana yake pengine. Kwa hiyo unaweza kumvutia namna hiyo. Lakini ikiwa ni ndoto mbaya unayoota, ndugu yangu Ibrahim, usimhadithie mtu. Geuka upande mwingine, temea mate machache za mate katika upande wa kushoto kule kitandani, mlaani shetani, endelea kulala biidhnillahi tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa taala atakuondolea shari ya hiyo ndoto ambayo utakuwa umeiota. Naam, ndugu yetu Shomari wa Dodoma, yeye alikuwa anataka kujua, je, inafaa kumpa mabaki ya pengine futari au ya daku mtu ambaye si Muislamu kwa ajili ya kuweza kula? Ikiwa ni futari, kwa sababu futari inaliwa wakati wa magharibi na ikawa imebaki, kumpa ambaye si Muislamu hilo ni jambo la kheri na ni fadhila. Unaweza ukampa na akawa ni mwenye kula, kwa sababu huo ni wakati ambao unaruhusiwa kula usiku huo. Lakini ikiwa ni wakati wa mchana hairuhusiwi, kwa sababu ni ile kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo haitojuzu kumpa asiyekuwa Muislamu chakula hicho kuweza kukitumia yeye huyo mtu, labda akiwa ni Muislamu na ana dharura. Pengine ni Muislamu alafu ana dharura, na matokeo yake maana yake atakiwa kule chakula kile ndani, asile hadharani. Kuna wale Waislamu pengine ni mgonjwa au ni msafiri, basi huyo unaweza kumpa chakula hicho akala, lakini sio kumpa mtu ambaye si Muislamu mchana wa Ramadhani. Hii si halali wala haijuzu. Naam. Anasema vile vile swali lake la pili ndugu Shomari kwamba kuna wakati pengine mkiswali swala ya tarawih katika ile witri ya mwisho watu hubadilishana. Je, ni katika sunna au ni nini? Na ni katika ile hali ambayo nimethibiti katika mfano mtu ameswali swala ya faradhi msikitini, kwa mfano adhuhuri raka zake 4 akamaliza, baada ya kumaliza anataka kuswali sunna, ni vizuri kubadilisha kwa sababu eneo lingine, kwa sababu utakaposwali pale pale itaonekana, kwa mfano kama ni adhuhuri raka 4 itaonekana kama umeswali raka 6 adhuhuri. Kwa hiyo ni vizuri ukabadilisha. Kwa hiyo pengine amechukulia kiasi ya hapo, lakini sijaona dalili rasmi inayojuzisha kwamba inakutaka ukiswalia pale witri au ni sunna kuhama. Hilo mimi sijathibitisha kama linajuzu, lakini katika haya hilo lingine la mwanzo, kwa maana swala ya faradhi na sunna, basi ni vizuri kubadilisha, na pengine amelihamishia katika mfahamu huo huo katika masala ya swala ya tarawehe. Naam. Ndugu yetu Yahya wa Mombasa alitaka kujua faida ya swala ya maiti. Alipenda tuweze kutoa nasaha au mwongozo wa wale watu ambao wanakuja na maiti alafu wanaacha kwenda kumswalia. Kwa kweli hata mimi jambo hili linanisikitisha sana. Unaweza wakati mwingine marehemu huyu aliyeletwa msikitini kuswaliwa, huyu ana watoto huku nje, lakini hawa watoto badala ya kuingia msikitini kuja kumswalia mzee wao, wanaachia watu wengine ndio waje kuswalia swala hii ya jeneza. Kwa hakika hili ni jambo ambalo si zuri. Kwa hiyo inatakikana mtu ajitahidi aweze kujitahidi yeye mwenyewe aingie msikitini na aweze kuswalia. Na vile vile katika kuswalia maiti kuna fadhila. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, atakayeswalia maiti alafu akaondoka, basi huyu anapata qirati moja. Na atakayeswalia maiti kisha akasindikiza mpaka akazikwa anapata qirati mbili. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba, wama alqiratani ya Rasulullah, hizo qirati mbili ni kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya ya kwanza akasema mithlu jabalul a'zam, yani akasema kwanza mithlu Uhud, Kwa maana mfano wa jabali la Uhud, ni mlima wa Uhud huko Madina au huko kule Saudi Arabia. Huu mlima ni mkubwa, lakini si mkubwa sana kama ukilinganisha pengine na mlima wa Kilimanjaro au mlima Everest, ambayo ni milima mikubwa dunia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alijaribu kuwavutia kwamba wajue thawabu anazopata mtu ni sawa sana na huu mlima wote. Kama ni dhahabu, manake hizo zote zinakuwa za huyo mtu ambaye ameswalia tu maiti. Kwa hiyo ukiswalia maiti na ukaenda kuzika unapata majabali mawili. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mithlu aljabalaini al'azimaini, kwa maana ni mfano wa majabali makubwa mawili. Kwa hiyo tabani sasa hapo itahama kutoka katika mlima wa Uhud, pengine Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukupa thawabu za mlima wa Everest kwa ukubwa huo na pengine na zaidi, na Allah yudhaifu liman yasha, Allah humzidishia mtu fadhila kubwa. Kwa hiyo tujitahidi, kama mtu haswa ni wa karibu wa maiti, ni vizuri haswa kawa safu ya mbele katika kumswalia huyo ndugu yake, na tusiache kwa kweli, kwa sababu hizo fadhila ni nyingi. Kwa kuwa hatuzioni malipo yake, basi nafikia watu wanakuwa ni wenye kudharau na kutofanyia kazi hizo fadhila, kwa maana ya kwamba anakuwa mtu anakosa hizo kheri. Naam, ndugu yetu mwingine ni Umu Mariam huyu wa Tanga. Yeye alikuwa anataka kujua kuhusiana na chuo kwamba kuna wanafunzi wanasoma katika chuo fulani na wakija huwa wanakutana na watu mitaani kwa Waislamu wenzao wakiwalingania kwamba atakayeacha swala moja basi ni sawasawa na kwamba amekuwa kafiri, anatakiwa ashahadie. Kwa maana akipitiwa tu na swala basi anawaambia washahadie na waweze kurudi katika Uislamu. Kwa hakika pengine mafuhumu ambayo pengine hawakufahamu vizuri wanafunzi hawa, mtu kupitiwa swala hakukutoi katika Uislamu, bali yule ambaye anayepuuzia kuswali au anayeacha swala moja kwa moja, na maneno mengine mengi ya wanachuoni katika hili, lakini usahihi na kauli yenye nguvu kabisa ni kwamba mtu anayeacha swala anaingia katika ukafiri kulingana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, hakika tofauti sisi na wale na makafiri, alfarqu bainana wa bainahum, yani baina tofauti sisi Waislamu na makafiri ni kuacha swala. Kwa maana mtu anayeacha swala basi huyu anakuwa ni kafiri. Kwa hiyo taban hapo maana yake ushakuwa mtu kafiri, ni unatakiwa ushahadie ili urejee katika Uislamu. Kwa hiyo ni pengine ni katika kule kufafanua umeshindwa kukufafanulia vizuri. Lakini kama mtu amepitiwa tu na swala haiwezi kumtoa katika Uislamu, hala yeye anachotakiwa pale akiamka wakati ule, hata kama ni saa moja saa mbili, anaweza kaswali swala yake ile, lakini bado yeye ni Muislamu wala hajawa kafiri. Swali lake la pili alikuwa anauliza kuhusiana na kupaka mvi super black. Kwa hakika hili ni jambo limeharamishwa na Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokijuzisha ni kutia hina ambayo ni kama rangi ya brown au nyekundu hii, ambayo ndio akasema badilisheni nywele, hasa wale watu wazima ambao tayari nywele zao zimekuwa ni za mvi, basi ni vizuri wakazibadilisha kwa kutumia rangi ya hina. Lakini kutia rangi nyeusi Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza na ameita, wakasema Mtume katika hiyo hadithi, wajitanibu sawad, kwa maana jiepusheni na rangi nyeusi. Kwa hiyo hii ndio ambayo inaitwa super black na ni haramu kwa Muislamu kuitia. Hii inaweza kumfanya mtu anakuwa ni muongo. Na wakati mwingine nimeona hata mitaani huku vijana kabisa hata hawajaota mvi, lakini wanatia haya marangi meusi katika nywele zao, wala hawapendezi kwa kweli. Sijui ni dhana ya kishetani ambayo imewapelekea wanafikiri pengine wanapendeza, lakini si nzuri wala haipendezi, na hasa itakapokuwa ni mtu mzima kuweza kutia katika mvi zake, hii ni haram, haram kabisa, haijuzu na ni madhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ndugu yetu Maalim bin Idi wa Belgium alikuwa anataka kujua kutia udhu chooni. Wakati mtu anapokuwa anatia udhu akiwa chooni, basi matokeo yake ni kwamba anatakiwa afanye dhikri. Kwa hiyo hawezi kufanya ile dhikri kwa sababu ya dharura hiyo. Kwa hiyo anachotakiwa yeye ni kuweza kufanya nini ile dhikri ambayo ni iliyothibiti ni kusema bismillahi. Basi hii ndiyo ambayo atakayoitamka ndani ya nafsi yake kwa dharura hiyo, kwamba mtu ametilia udhu sehemu ambayo sio ya wazi ya nje, ambayo inaweza akasema bismillah kwa sauti. Kwa hiyo atafanya nini? Atasema tu bismillah ndani ya nafsi yake, kisha ataendelea kutia udhu kwa dharura hiyo ndani ya choo kile ambacho anatilia udhu. Naam, kisha alikuwa na swali lingine kuhusiana na swala ya jamaa, hasa kipindi hiki cha mtihani Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuletea maradhi ya corona, kwamba imefikia misikiti imefungwa, watu wanaswalia majumbani, na vipi hukumu yake? Je, fadhila za zile swala ya jamaa sasa tunazikosa? Hapana. Kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoleta mtihani wake, vile vile na zile fadhila kwa wale waja wake wema ambao walikuwa wanadumu katika swala za jamaa, walikuwa wakifunga. Hata mtu kama alikuwa anafunga alafu amezoea kufunga Jumatatu Alhamisi akawa amesafiri, basi na hakuweza kufunga ile siku ya Jumatatu na Alhamisi, thawabu zake ziko pale pale. Subhanallah.
Au alikuwa kama hivi anapenda kusimama nyuma, anaswali sala ya jamaa kila wakati, lakini kutokana na safari amekuwa yuko njiani peke yake. Je, zile fadhila anazipata? Naam, anazipata bado. Kwa hiyo dharura kama hii ya maradhi yaliyotokea na watu wanaoswali peke yao majumbani mwao na familia zao, basi biidhnillah daraja zile zote 27 inshallah, kama swala itatimia kwa shurti zake na arkanu zake, basi anakuwa mtu anapata zile fadhila wala hakipungui chochote kwa sababu ya dharura. Na hiyo ndiyo iliyothibiti. Sio watu wakipata dharura namna hii ya maradhi kama haya ya tauni ambayo ilitokea katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakaswalia majumbani mwao, sio kuswali mbalimbali, wala hii haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anaswali mita moja moja ni uongo. Na wakati mwingine unakuta watu wanakuja katika gari moja mpaka msikitini, alafu wanakwenda pengine wanakula pamoja katika meza moja, lakini katika kuja kuswali ndio watu wanaswali mbalimbali. Hii ni alama ya aina tofauti kabisa ibada. Kilichothibiti kama dharura imeshakuwa namna hii ni misikiti itafungwa na watu wataswalia majumbani, na alhamdulillah mimi nimeona natija nzuri hata kwetu kipindi fulani ilipoanza maradhi mara ya mwanzo watu tumeswalia majumbani, na hii imesaidia kwa sababu baadhi ya majumbani mwetu, familia zetu, wake zetu, watoto zetu na mabinti wamekuwa hawaswali vizuri. Kwa hiyo imetusaidia, tumekaa nao alhamdulillah, tumekuta kwamba tunawasaidia kuwafundisha namna gani ya kukaa tashahudi, kuhirimia, kusoma tashahudi, kusoma dua na adhkari mbalimbali. Kwa hiyo lina faida yake wakati mwingine biidhnillah tabaraka wa taala. Tunachomomba Allah tabaraka wa taala atuondolee haya maradhi na mengine yote ambayo yanakuwa ni wenye kututoa katika hali ya utulivu. Naam, swali letu lingine kutoka kwa Ukti Jannat wa Bukoba anasema kuna mipira ambayo pengine inatiwa katika sehemu ya kupitia mdomoni kuja tumboni, na swali lake la pili ilikuwa ni pengine mipira hiyo kama hiyo tiba kama hizo inapitiwa mirija katika sehemu ya utupu wa mbele au utupu wa nyuma wakati mtu amefunga, vipi saumu yake? Saumu yake ni sahihi. Saumu yake haiwezi kumharibia lolote, kwa sababu mpira ule hauingizi chakula. Kama itakuwa ni mpira unaoingiza chakula na kama matokeo yake mtu yule anashiba, basi saumu yake itakuwa hana. Na kama vile vile mbele au nyuma vile ni hivyo hivyo kwa ajili ya kuweza kushiba na nini, basi atakuwa saumu yake si sahihi. Lakini ilivyokuwa mimi nafahamu, hasa ikiwa ni sehemu ya utupu wa mbele au utupu wa nyuma, hii inakuwa si kwa ajili ya kuingiza chakula, bali inakuwa ni katika hali ya tiba fulani mtu anatibiwa. Na ikifikia hali kama hii, mgonjwa amefikia mpaka kuingiziwa mpira katika tumboni au mbele au nyuma, huyu ni mgonjwa. Kwa hiyo ameshaingia katika dharura na ruksa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotoa kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu anapokuwa mgonjwa basi faidatu min ayamin ukhar, faman kana minkum maridan aw ala safarin faidatun min ayamin ukhar. Mtu anapokuwa mgonjwa au ni msafiri, basi atalipa saumu yake siku nyingine. Yaani ni kujitesa pengine mpaka unatiwa mipira huku na huku, lakini alafu unaendelea kufunga tu. Kama itakuwa yale maradhi si mazito ambayo yanakufanya unaweza kuendelea kufunga, la, inawezekana ukaendelea. Lakini kama unaumwa namna hiyo na inafikia hali ni taabani, umefika umelazwa, basi ni vizuri ukala kisha ukaendelea na tiba yako bila wasiwasi, na inshallah baada ya tiba hiyo ukapona, Allah akakujalia afya, basi utakuwa ni mwenye kulipa saumu yako. Naam, ndugu yetu Kasim wa Zanzibar alikuwa anasema kuna watu wanakula daku saa 4, nini hukumu yao na wale ambao wanakula pengine daku kwa kuchelewa mpaka majira ya saa 10? Hao wanaokula mapema kwa kweli hawaswibu katika sawabu, hawaswibu katika sunna. Na ibada zote hizi tunazozifanya za daku, kula tadaku ni katika sunna, ni katika ibada. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nahnu ma'ashara al-anbiya umirna bita'jili fitrana wa ta'khiri suhurana, hakika sisi umma wa mitume wa Mwenyezi Mungu tumeamrishwa kuchelewesha kula daku, tumeamrishwa kuchelewesha kula daku na kuwahisha kufuturu. Kwa maana ya kwamba wakati wa kufuturu ukifika tu jua limezama tu, hata adhana ni bado haijaadhiniwa, upo katika maeneo mazuri na umethibitisha, sio magorofa marefu alafu jua ndio limezama nyuma ya gorofa ukaanza kufuturu. Hapana, uhakikisha kwamba limezama katika maeneo pengine ya milima au bahari. Kwa wale ambao wako katika ukanda wa bahari na jua linazama baharini, basi wanaweza kufuturu kipindi hicho, lakini adhana inakuwa bado wakati huo mpaka dakika 10 15 ndio adhana inatoka, basi hapo mtu aweze kufuturu. Na daku hali kadhalika ni muda mchache, kama ilivyokuja katika hadithi, ni kiasi cha kusoma aya 50 zenye urefu wa wastani. Basi hizi ukizisoma aya 50 utajua ni muda gani tangu umemaliza kula daku na kukimiwa kwa swala. Ndivyo ambavyo masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akawajibu hivyo. Kwa hiyo na wewe angalia muda huo. Basi ni vizuri kuchelewesha kula. Hawa wanaokula daku mapema saa 4, hili si daku, ni kujaribu kujiharibu katika tumbo, kwa sababu hapo mtu ametoka kufuturu na bado njaa haijaingia, anaongeza chakula kingine, unaweza kujidhuru katika afya yako. Kwa hiyo ni vizuri kuchelewesha. Ndugu yetu, dada yetu Amina wa South Africa kule anasema mtu pengine amemaliza kuswali tarawehe na kisha akalala na kisha hakuswali zile rakaa tatu za witri.
Kisha akagutuka tayari alfajiri imeingia. Sasa vipi, anapata dhambi au anapata la? Hupati dhambi kwa sababu hizi ni swala za sunna, na unapoacha swala ya sunna hupati dhambi, lakini ukiifanya unapata thawabu. Lakini na vile vile hapo kilichojitokeza ni kwa maana ni kama dharura imetokea, maana umepitiwa na usingizi na wewe nia yako ilikuwa ni kuamka, basi ni inamal a'malu binniyati wa inama likulli imri'in ma nawa, kwamba hakika malipo ya matendo ya watu yatalipwa kutokana na nia zao. Wewe ulikuwa unakusudia inshallah kuamka, lakini mara umeshtuka, umepitiwa na usingizi, ukuweza kuswali ile witri, Allah anakujazia tu. Lakini kama ilikuwa huna nia au sio kawaida yako kufanya ibada hii, basi huna chochote na wala huna dhambi. Kwa hiyo ni swala ambalo limejitokeza, wala si tatizo kisheria. Kwa hiyo ni vizuri ukajitahidi tu kabla ya kulala ukawa ni mwenye kuswali hiyo witri, ili inshallah mara nyingine usiwe ni mwenye kupitia. Na ni vizuri wale wanaoswali tarawehe misikitini wasiache kuswali na witri, kwa sababu hiyo ndio ambayo imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kauli yake aliposema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kwa maana yule atakayesimama mwezi wa Ramadhani, amesema hapo kusimama maana yake ni visimamo vya tarawehe, swala hii baada ya swala ya Isha usiku ile, basi akasimama na imamu mpaka na witri akapata witri, huyu ndio anayepata kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine huwa wanaacha alafu wanakuja kuswali tena usiku, alafu wanaswali tena na mwisho wanaswali witri. Hilo halikuthibiti hivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni vizuri kuswali pamoja na imamu, na mara nyingi watu tujitahidi kuswali swala ya utulivu. Misikiti mingine mingi imekuwa swala zake ni za haraka haraka, watu wanakwenda mbio sana. Nakuta ni swala rakaa 20 lakini zinapelekwa haraka haraka, alafu kila baada ya rakaa mbili kuna sauti zinanyanyuliwa kubwa sana za kufanya dhikri, kumdhikri Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote ni mambo ambayo ni mambo ya uzushi katika dini ya Allah. Inatakikana kila swala iswaliwe rakaa mbili, alafu watu wanakuwa kimya, wanafanya adhkari zao taratibu kwa sauti ya chini, kama ni subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, rabbi ighfirli, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Lakini watu wamegeuza dua hii ya allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa kama wimbo fulani, kama nashidi fulani ya kufanya, hata kama swala haijakimiwa ikiwa ni adhuhuri alasiri, watu wamekuwa wanatumia dua hii kuileta katika kabla ya swala haijakimiwa au ndani ya swala ya tarawehe na vitu kama hivi. Kuna vitu vingi vimezidishwa ambavyo kwa hakika havikuthibiti. Wengine wana kabla swala ya tarawehe haijaswaliwa, mtu anasimama anasema salatul jamia athabakumullah, yani swala ya jamaa, Allah akupeni thawabu, anasimama kisha ndio inaanza kuswali. Haya hayakuthibiti. Ibada, kila ibada ni tawqifia, na huwezi kufanya kitu ambacho hakikuthibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tujitahidi tuweze kuwa katika manhaji na mwenendo na ibada za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya pamoja na masahaba zake. Swali letu la mwisho ni kutoka kwa Abdallah Shinyanga. Yeye alikuwa anataka kujua nini ni hivi uharamu wa kukaa makaburini. Je, ni kukaa katika juu ya kaburi ilivyokuja au ni kukaa katika eneo la makaburi? Zote mbili hazikuthibiti kwa, yani kauli hii, hadithi hii ni sahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni bora mtu akakaa juu ya kaa la moto likaunguza nguo yake kisha likaunguza ngozi yake ya ndani ya makalio kuliko kukaa juu ya kaburi. Au hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni bora mtu akakanyaga upanga ulionolewa ukakata kiatu chake ukakata mguu wake kuliko kukanyaga makaburi ya Waislamu kwa viatu. Hadithi subhanallah. Hata bwana mmoja alikuwa anapita kwenye makaburi, alikuwa amevaa viatu, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuita akamwambia, ya sahiba sabtiyatain alqina alayka ikhla'na alayka, ewe uliyevaa viatu vua viatu vyako. Yule bwana kusikia vile akavua viatu vyake na kuvitupa kabisa, kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo makatazo haya maana yake ni hayo hayo, kukaa juu ya makaburi na kisha kuweza kuzungumza mambo ambayo hayaendani na hali ya makaburini. Kwa hiyo ni yote ni haram. Kwa hiyo inatakikana watu wakienda makaburini basi waende hali ya kuwa na adabu. Viatu kama maeneo yale ni amani, basi ni vizuri kuvua viatu vyako. Lakini hivi leo kuna baadhi ya makaburi unakwenda unakuta kuna vibao vimewekwa vina mabati, kuna chupa zimevunjwa mle ndani. Kwa hiyo unaweza ukavaa viatu vyako, lakini utakapokuwa katika sehemu ya amani basi ni vizuri ukavivua vile viatu vyako ili ukae katika kuepuka katika shari na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au wakati wa kutoka na kuingia ukawa ni mwenye kukanyaga makaburi ya Muislamu au kukaa juu ya makaburi. Hili halitokuwa ni linajuzu katika sheria.
Kwa hiyo kilichokatazwa ni hicho, kukanyaga makaburi au kukaa katika makaburi, na vile vile kukaa ndani ya eneo la makaburi. Mtu anajenga nyumba yake alafu anafanya ibada mle ndani, haijuzu kwa sababu tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuswali katika eneo la makaburi swala hizi za faradhi ambazo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuepusha shari ya ushirikina, kwa sababu kuna watu wengine watakuwa wanatafuta fadhila katika makaburi ya wasiokuwa Waislamu. Swali lake la mwisho ndugu Abdallah, alikuwa anataka kujua na kabla ya hilo kuna ndugu yetu, lakini swali limeruka kidogo hapa, alikuwa anataka kujua kuna ni nini ni ukti jannati ni hapana. Kuna bwana mmoja alikuwa anataka kujua kuna watu wakiwa katika makaburini, ni Sheikh Yahya, kwamba wakiwa makaburini wanakuwa wanapiga stori za Simba na Yanga wakati mwingine na mambo mengine ambayo au timu mbalimbali wanakuwa wanatumia muda huo kuweza kuzungumza mambo hayo badala ya kufanya dhikri na kumwombea dua yule marehemu pale kaburini. Kwa hakika yote haya ni mambo ya haramu na hayajuzi, na wanapata watu madhambi makubwa kwa kuzungumza mambo mengine ambayo hayahusiani na mambo ya makaburi na msiba na kifo na vitu vya namna hii. Inawezekana watu washike adabu kabisa, wakae wakimwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasilete mambo mengine au hadithi nyingine kinyume na zile ambazo zinahusiana katika masala ya msiba. Na hasatan kilichopo ni kwamba tumkithirishie kumwombea dua yule maiti, kwa sababu ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotutaka. Akasema baada ya kumwambia alipozikwa Jafar, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, istaghfiru li akhikum fa innahu alana yusal wasalu lahu tathbita, mtakieni msamaha ndugu yenu Jafar, huyu amefariki, na muombe ithbati aweze kuyajibu masuala ya kaburini vizuri, kwa ile eneo lile ni la tadhkira na ukumbusho. Sasa inakuwaje watu wanakaa na kukumbushana katika masala ambayo si sahihi katika Uislamu? Naam, swali letu la mwisho kutoka kwa Abdallah lilikuwa linazungumzia kuhusiana na kuunganisha miguu. Kwa hakika hili ni jambo ambalo wakati watu wengine wengi wamekuwa wanalikataa na wanalipinga, kwa maana ya kwamba unakuta mmesimama katika safu msikitini, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alkatfu bilkatfi walqadam bilqadami, kwa maana bega kwa bega, mguu kwa mguu, la tatruku alfuraja lishaitani, msiache mwanya shetani akapita baina yenu akaleta fitna baina yenu. Kwa hiyo hili limehimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna baadhi ya watu kama ndugu yetu hapa ametaja baadhi ya madhehebu fulani kwamba wao ndio ambao wana tabia hiyo, na ni kweli. Unakuta mtu unamsogezea mguu na yeye anasogeza, alafu anaacha gepo baina yako na yeye, kisha unasogeza, mnakuta mtu wakati mwingine umetanua miguu sana, lakini hautakiwi kutanua miguu yako sana sababu utashindwa kusimama vizuri katika safu. Ukimwona mtu hataki, muache, na baada ya hapo inshallah ukijaribu kufika muda baada ya swala unaweza kumuelimisha ili aweze kujua. Kwa hakika ni mambo ambayo watu wengi wamekosa mwelekeo na kuweza kufahamu nidhamu na ibada ya swala inatakiwa iwe namna gani katika misikiti, kwa sababu watu wengine wamechukua akida zao katika mafundisho ya watu tu badala ya kuchukua mafundisho kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuweze kudumu katika kufuata ibada zilizokuwa ni sahihi kutoka katika kitabu na katika sunna. Huu ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bila kujiingiza katika makundi mbalimbali ambayo ni yapotevu ambayo yanaweza kututoa katika manhaji na katika mstari. Tujitahidi kuwa katika hali hiyo biidhnillah tabaraka wa taala. Allah tuwafikishe katika mambo ya kheri. Mpaka hapo ndugu zangu katika imani, tutakuwa tumefikia mwisho wa maswali yenu na majibu. Kwa hiyo tunawatakia kila la kheri. Kwa wale ambao kabla ya kumaliza, tunawataka kuwaomba kwamba bado tunahitaji misaada yenu ya hali na mali katika kuboresha na kuimarisha media yetu hii, tuweze kusikika vizuri, tuweze kuonana vizuri. Tumeona wakati mwingine tunapata matatizo katika vyombo vyetu hivi katika kuvitumia. Kwa hiyo tujitahidi kuweza kuchangia na kisha inakuwa ni sadaka yako jari ambayo itakuwa inabaki siku zote na biidhnillah tabaraka wa taala. Na kwa kumaliza, tunapenda kuwashukuru wale wote ambao wameshiriki kwa kupiga simu na kuuliza maswali, na vile vile kwa wale ambao wamekaa pembezoni mwa runinga zao na sisi kwa wakati usiku huu mwingi kuweza kusikiliza yale ambayo tumekuwa tunayazungumza, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni wenye kupatia katika yale ambayo anayakusudia mwenyewe kutaka tuyafikishwe katika umma wake, na ya pale ambayo tumekosea tusamee katika hilo kwa kusema subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Ndugu yenu Salim Shams, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.